Tuko pamoja au tumeachana? Matendo ya Mitume 28 mstari wa 25 hadi mstari ule wa 28. Matendo ya Mitume 28.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao,
Matendo ya Mitume 20.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao,
Tuanze 26. Tuanze 26. Endelea kwenye mstari.
Nao walipokuwa hawapatani wao kwa wao wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya, akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao nikawaponya. Basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa, nao watasikia.
Haleluya. Roho ya kujitetea ndio iliyokuwa roho ya Wayahudi ambao walipelekewa wokovu wa Mungu. Ndiyo iliyokuwa roho ya watoto wa Mungu, wana wa Israeli, ambao walipelekewa maneno ya Mungu. Lakini kwa sababu walikuwa wakijitetea kwamba wao walimjua Mungu hata kabla ya Yesu. Unamsikia Paulo anavyosema? Amen. Kwa sababu kila walipokuwa wakifundishwa wana maswali, wana upingaji mwingi. Mwisho walinenewa maneno na nabii Isaya. Mungu anakuacha. Mtu usiyetaka kuelewa, mtu unayeshindana hapo, mtu unayejiuliza uliza maswali. Kuna wengi wataachwa kwa sababu kazi yao ni kujiuliza uliza maswali kuhusu mambo Mungu anayotaka kuwatengeneza kwayo. Mungu anawaacha. Ndio maana ukiona uelewi, ya afadhali uulize upate kuelewa. Lakini usishindane. Ukishindana Roho Mtakatifu anakuacha. Ndio leo tumeletewa wokovu, lakini ulikataliwa na Wayahudi. Na kwa mashindano makali sana, watumishi wa Mungu walifanya kazi ngumu na watu waliopumbaa, watu wanaojifanya wanajua, wanaojifanya wana sheria ya Mungu, wanaojifanya mababa ni wao, wanaojifanya. Mimi nakuomba kama uko hapa mwenye kujifanya, utengeneze njia. Kama utashuka, mimi nimeokoka mwaka 82. Lakini sikuelewa kweli mpaka nilipofikia mwaka 95. Nikaanza kuelewa mambo haya kidogo kidogo. Miaka 12 nimekaa chini ya maongozi ya watu wa Mungu. Haleluya. Chini ya maongozi nikianza kufundishwa A ya Mungu, B, C, mpaka nikaelewa. Nilipopata ufahamu sikuanza kwa haraka. Ndio maana hata sasa naenda, siendi mbio. Haleluya. Kupata ufahamu sio kazi rahisi. Kuokoka kunaharibu watu. Kama ungejijua kwamba mimi Mungu niko hapa lakini hata sijafaa kitu, ungeweza ukaokoka. Lakini kwa sababu umesema umejua, Mungu amekuacha. Waliposema wamejua, Mungu akawaacha. Ndio mtumishi wa Mungu Paulo katika neno la Mungu anasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hao ukawaambie, kusikia mtasikia wala mtafahamu, kuona mtaona wala mtatambua. Unaona hicho kitu?
Mashindano na kuacha ufunuliwi tena maneno ya Mungu. Tukiongoa kwako yanakuwa sheria tu, kwako yanakuwa mzigo mzito. Hutaelewa mambo tunayozungumza. Ndio maana wengi wanakuja hapa wanakwazwa na mafundisho yetu, kwa sababu wamepumbaa. Tuko pamoja? Mioyo yao ni mizito, masikio yao wameyaziba. Hapajaandikwa yamezibwa, wameyaziba wao wenyewe, kwa sababu ya kujifanya wanajua, wameziba masikio yao. Kwa hiyo wokovu utaenda kwa mataifa. Wokovu maana yake ni msaada, hautapata msaada, utabaki na wokovu wako kwa miaka mingi, kwa sababu umeyaziba masikio yako, hutaki kuamini yale ya Mungu. Miaka 9 niliziba masikio yako, kwa sababu nilielimishwa na watu waliosema zimeisha. Tunaendelea kupeperusha bendera ya neema, zimeisha. Nikaja kukutana na watu wanasema, ndugu yangu, haijaondolewa hata moja kwako. Wakaanza kuniuliza swali la kwanza, kama umeokoka uliungama wapi? Uliungama kwa nani dhambi zako? Kwa sababu Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki hata atusamehe na kututakasa na kutuondolea udhalimu wote. Nikaulizwa swali la kwanza tu ambalo nilifeli huo mtihani, umeungama wapi ndugu kama umeokoka? Kaambia sijawahi kuungama wala kusikia hiyo ujumbe. Kanaambia basi ndugu, kaa hapa. Nikakalishwa sasa. Nikasogeza kwenye kiti cha mbele, kaa hapa. Na kufundisha sasa dhambi upate kuungama kuanzia hapa, ili upate kuokoka. Nikaanza kuungama dhambi. Nilikuwa nimepumbazwa ya kwamba zimeisha. Na shetani amejua jinsi ya kupumbaza watu wengi. Lakini mashaka hayawezi kuwatoka. Huzuni haziwezi kuwatoka. Hawawezi kupata amani katika miji yao. Hawawezi kupata mafanikio katika shughuli zao. Hawataenda mbele. Wana matarajio lakini hewa. Matarajio lakini hewa. Tuko pamoja? Watu hawa Biblia inasema wamepumbaa. Wamepumbaa watu hawa. Enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa, anasema mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao wameyafumba wasije wakaona kwa macho yao. Kwa hiyo hataki kuona. Unajua, ungetafuta tu mfano mwepesi. Ungetafuta mfano mwepesi ili upate kuona. Tuko pamoja? Mfano mwepesi tu. Huyu jamaa amekaa na mke miaka mingapi? Mingapi? Miaka 4 bila kupata uzazi. Amen. Mwaka wa 5 wamekuja wameimbaimba hapa, lakini nacho hakieleweki. Amen. Lakini wakaendelea kusikiliza mtumishi wa Mungu. Wanaambiwa na watu, hata huyu aliambiwa ondoka ndugu hapa kwenye geti, kwa sababu huyu alikuwa mlinda geti, sasa hivi ni mhubiri. Ondoka kwenye geti, utakaa uitwe baba fulani. Lakini akaendelea kunyenyekea, akawa tayari kusikiliza mtumishi wa Mungu. Leo anaitwa Baba Glory. Haleluya. Ukifunga masikio yako hautakaa usikie. Si uangalie tu mifano midogo, fungua macho yako useme na huyu amefanyaje? Haleluya. Tuko pamoja? Huyu mzee alikuwa mjanja mjanja tu. Mjanja mjanja, akiingia kanisa hata ukimwangalia ni mjeuri jeuri, mjanja mjanja. Nasema na huyu atakaa okoke kweli. Kwa sababu najua wa kuokoka. Tuko pamoja? Sikujua kwamba mzee angekuja kuokoka. Kwa sababu ni mjanja wa hatari, kuanzia macho, mwendo, kila kitu. Mjanja mjanja. Haleluya. Lakini alipokuja kukutana na mimi akasema, lakini mzee injili yake ikoje? Alafu nikamuongoza, akaona. Unajua kuna kufungua macho upate kuona. Haleluya. Akafungua macho.
Mzee pamoja na ujanja ujanja wake, lakini maisha mashaka tupu. Hafanyi kazi hata watu wakamlipa, amerushwa pesa zake, anafanya kazi nzuri kwa bidii, anaonekana maarufu na ujanja ujanja, lakini hamna chochote bwana. Haleluya! Lakini alipokubali kufungua macho akaona, alipokwisha kuona akakaa akawa mwanafunzi, akaendelea kuchuchumilia. Leo ameingia kwenye nyumba yake, amepea safi maridadi. Haleluya! Mimi nakuomba, ondoa roho ya kujitetea, ondoa roho ya kujifanyafanya. Kubali mwenye dhambi, ndugu yangu mpendwa. Kubali ukipofu, brother. Haleluya! Kama sio kipofu, mbona huoni mpaka saa hii? Watu waliokubali kuwa vipofu. Mzee kama huyu alikuwa ustazi yeye. Haleluya! Wakati alipoanza kuamini, alianza kuamini akiwa Muislamu, yeye akaamini. Sababu nilimkuta katika hospitali ya Mount Meru akiwa na majipu ya sehemu. Sisemi sana hapo, acha tuendelee. Tuko pamoja? Majipu hayo amepasuliwa la kwanza linarudi lingine, amepasuliwa lingine linakuja lingine. Na ni ustazi, lakini kidogo Mungu akipatanisha na mkeo. Yeye na huyu mama wakawa wameelewana. Sasa siku hiyo nimekuja kutoka huko nazunguka zangu huko nikimtafuta Bwana kwa bidii, kwa sababu wakati huo nimemjua jua. Nilipofika sasa, mama kaniambia mzee yuko hospitali anaumwa. Kamwambia tutafute fruto, twende zetu hospitali tumpelekee ngaa anywe arudishe hali. Nilipofika sasa nina hofu. Sasa tumuombeje Muislamu huyu? Huyu Muislamu atakubali maneno yangu? Nikamwambia mzee, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Utakubali nikuombee Mungu wangu akuponye? Akasema nimekaa hapa, hakuna shehe aliyekuja kuniambia na kuombea. Kwa hiyo niombee wewe mtu wa Mungu wewe. Nikamwombea mzee, nikampa fruto yangu, tukamwacha. Alipata usingizi wa ghafla. Kumbe ni nusu kaputi, Mungu wangu anafanya kazi. Alipokuja kuamka, majipu yamedisappear. Hicho ndio chanzo cha wokovu wa mzee huyu. Akafungua macho, akapata kuona. Alipopata kuona, akasema nitafuata huyu mzee huyu. Sijui kingine, lakini nafuata huyu mzee huyu. Haleluya. Akafuata huyu mzee. Kumfuata huyu mzee nao nikasheshe. Sijui ukasema tu unafuata, fuata hata mlagongo au mnywa bangi. Kule Kenya wanasema wanakunywa bangi. Bangi hainywi, inavutwa. Tuko pamoja? Haleluya. Kipata mvuta bangi unaweza kwenda naye, lakini mtu wa Mungu si rahisi. Si rahisi, kasheshe zipo, utaziweza. Haleluya. Kufungua macho upate kuona. Ukiona ile ishara ya kwanza, fungua macho. Ishara ya pili itakuja, fungua macho. Ishara ya tatu itakuja, fungua macho. Usikubali kuingiwa roho ya kupumbaa. Haleluya. Usikubali. Mzee akafungua macho, akapatwa na mashaka. Alipopatwa na mashaka, mguu umevunjika vunjika vipande vipande. Na mashetani walimlenga yeye tu, wataka kumuua kwenye hiyo gari, wataka kumuua yeye tu. Mguu umesagika. Lakini akiwa na mguu umesagika na haufai kunania, ameshikwa na askari wake, akapiga simu kwangu, mzee niko hali mbaya. Nikamwambia hakuna hali mbaya kwa jina la Yesu, wewe ni mzima. Haleluya. Mzee alishika lile neno langu akiwa Bugando, kama tulikuwa pamoja, kwa sababu haziishi dakika amenipigia, haziishi dakika amenipigia. Niambia Kama sijui kwa nini Mungu akanibariki na mimi ni standard 7. Sijakwambia tena. Mimi nimeanza kuona, nilipoona ya kwanza nikafungua macho, nikaona ya pili nikafungua macho, nikaona ya tatu nikafungua macho, ya tano ya 10 nikafungua macho. Haleluya! Nataka Mungu afanye nini? Roho ya kupumbaa. Mtu ambaye hakusadiki anaombea kichwa hakusadiki. Mtu aliyepumbaa anangoja Bwana atafanya ishara. Bwana afanye ishara ile ya kwanza uliamini wewe. Ile ya kwanza kwani uliamini? Ulipopona kichwa kwani ulitukuza kama ndiye Mungu? Si uliona hii ni kawaida tu bwana, nimekazana kazana na aspirini zangu. Ukaenda zako. Basi umemfanya kuwa Mungu kwa mwongo. Mungu afanye ya pili, kwani hiyo ya kwanza uliamini wewe? Haleluya. Ya kwanza wewe uliamini, mtu uliyepumbaa wewe. Na kwa sababu ya kupumbaa ndio unaona unachelewa. Mungu hafanyi kazi na watu waliopumbaa, ni mpaka utakapotubu na kusema ni kweli mimi ni mtu wa kujitetea, ndipo Mungu apate kukuokoa. Haleluya. Mpaka useme mimi ni mtu wa kujitetea, ni mtu wa kujifanya kama sina neno. Unajua mtu anaweza kufika kwako alafu kumwambia kunywa hata chai. Ah, nimekunywa sasa hivi ya maziwa. Na wakati hajapata hata mtoto. Kama una njaa usijifanye, mwambie mzee weka mezani bwana. Nilifika kwa mzee akiwa anaumwa mguu wake, kaambiwa maziwa, akasema haya yaleteni. Kagonga. Hata kama pale sijaweka maziwa, nimekuja kuyakuta kwa muamini, nikayagonga. Haleluya. Acha maneno bwana. Sasa ningejifanya kama nimeshiba na mimi sijayanywa je? Hasara. Amen. Wacheni kujifanya, fanya kitu halisi. Haleluya. Lakini kuna mahali nikifika hata ukiniambia mzee karibu, ninakwambia mzee na haraka. Kuna sababu. Tuko pamoja? Karibu tunakula. Mimi nashika na kijiti. Tumetoka kula nyama. Nina sababu. Haleluya. Lakini kuna mambo usijifanye ndugu, utakufa. Haleluya. Acheni kujifanya. Usijifanye mwenye haki ndugu yangu, ni afadhali ukae huko chini uwe mwenye dhambi ili kwamba utanguliwe. Haleluya. Mbele za Mungu ukijionyesha mwenye haki unaachwa. Lakini mbele za Mungu nimependezwa sana na daraja wangu. Daraja wangu akiona mashaka akasema, ombe rehema, tuombe rehema. Anaomba rehema yeye. Kuomba rehema maana yake hata dhambi huijui. Mungu ni rehema, hata sijui haya yanatokea kwa sababu gani. Na kwa sababu unaomba rehema, unapata kibali mbele za Mungu. Haleluya. Lakini mwenye kujifanya, huyu mtu hataona mema ya Mungu huyu. Ndio ule mfarisayo akapingwa, hata Yesu akasema. Kwa sababu alijifanya yeye mwenye haki. Na ndivyo wanavyojifanya. Sala ndefu na kujidai kusalimiwa na masokoni. Salamu maalim, maalim gani? Maalim na nyumbani kwako hujafundisha hata mmoja. Ungejifunza hata wewe hata nyumbani kwako, si ungejua la kufanya, mbona nyumba yako imekushinda? Umeshindwa na mke mmoja tu. Ni watano utaweza. Upewe hata wanakwaya utawaweza. Na huyu mmoja amekushinda. Amen. Huyo mume tu umemshinda. Ni kujitetea kila siku. Huyu mume ndiye mbaya na mbaya ni wewe. Kila siku unajitetea tu. Acha kujitetea. Mwambie Mungu dhambi ni yangu hii. Kwa sababu haiwezekani napatanishwaje na muongo na mimi sio muongo. Sikuonyesha mimi ni namba moja. Ndio maana ukapopata mume wa namna hiyo, kwa sababu wewe ndivyo ulivyo, ili uone kioo chako. Uone maneno. Hicho ni kioo, huyo mume wako ni kioo. Na kwa sababu unajitetea, Mungu amekuacha upumbae. Mungu amekuacha umepumbaa. Huyo mumeo ni kioo. Kwa sababu wewe unajitetea, yeye ndio mwenye dhambi. Sasa pole ndugu yangu, dada yangu uliyeko mahali.
Kitakaa kieleweke na Mungu hata kubariki wala hata mbariki. Mutamenywa mpaka kiele. Tuko pamoja? Watu wenye kujitetea. Umweke wapi afae? Ukimfanya kuwa mhubiri atajitetea hapo hapo. Mimi nimefanya kazi siku nyingi hata sioni kitu chochote. Lakini watu wasiojitetea anasema mimi najua Mungu wa mtumishi wake atafanya. Haleluya. Mimi najua Mungu wa mtumishi wake atafanya. Utawaona wanaenda mbele mpaka kesho. Mimi najua Mungu wa mtumishi wake atafanya. Wewe unangoja kulaumu Mungu kwamba akulipe. Mungu akulipe kwani umekamilika akulipa na Mungu wewe? Unatakiwa upigwe fimbo tu, sio ulipwe. Wewe umenywe fimbo kwa sababu hujawa mtu hata saa hii. Ndio juzi niwaambie, wengine mmepewa majina ya baba. Yaani mtu anamzaa mwanae anamuita jina lake. Kama mimi nizae mwana nimuite Silvano. Alafu huyu mama amuite, njoo mume wangu, njoo mume wangu, mume wangu. Sasa kama huyu ni mume wako, alafu baadaye akioa, si umeolewa na baba mkwe wewe? Sasa baba mkwe atafanya kitu nyumbani. Lugha yangu ni tofauti, tuko pamoja. Kama hutaki kuelewa utaelewa tu. Kama uliitwa mama mkwe mimi sijui. Kama uliitwa bibi mimi sijui. Kama uliitwa nani, lakini hilo jina limekuadhiri. Sababu hilo jina sio la kwako. Ungetakiwa kupewa jina lako. Unapewaje jina la mamako? Unapewaje jina la babu yako? Hilo jina limekuelemea. Wengine amepewa jina la mamake. Sasa mama amezaa mamake, njoo mamangu. Halafu baba akitaka kumbeba, njoo mke wangu, njoo mke wangu, njoo mke wangu. Huyo akiolewa itakuwaje? Sasa wewe umeoa mke wa babako. Sasa huyu mke wa babako atapata amani nyumbani kwako? Kuna mtu anaoa mama yake. Ndio mko na mashaka, mliyabeba wenyewe. Na mlibebeshwa na wazazi wenu, na mengine mlibeba wenyewe. Ni mambo haya ni magumu. Wengine hayataki, wanataka tu muamini Yesu utaokoka. Isha. Sasa kama tutaendelea kukaa nasari, tukae hapo hapo nasari, university ni ya kina nani? Tuko pamoja? Hapa tuko university. Haleluya. Lazima uelewe university kama unataka kufunguliwa na kuona wokovu ukifunction katika maisha yako. Haleluya. Roho ya kupumbaa itakufanya usielewe uliko wala uendako wala ulikotoka. Umepumbaa na utaona future. Si kwamba ukazani, lakini hakuna breakthrough. Tuko pamoja? Lakini wale watakaokubali wenyewe na kusema hakika Mungu, mimi ndiye mwenye mashaka Bwana, naomba niokoe Bwana. Haleluya. Watapata wokovu. Wanaosikiliza maneno ya Mungu hawashindani nayo, hata kama hawajajua, wanasema maneno haya ni ya kwangu, Mungu niokoe mimi. Haleluya. Hawa watu wanaokolewa hawa. Haleluya. Kwa sababu hawajitetei, wanakubali. Hata kama ulishindana na mama yako, ulipokuwa kwa wazazi wako ulishindana na mama yako, ulipolelewa ulishindana na aliyekulea. Leo unaweza ukasema amina kwa Mungu kweli wewe? Hamna. Ndio nikifundisha na wewe unatafuta vifungu vyako, una challenge. Pale angesema hivi, na hapo angesema hivi, na pale angesema hivi. Si Paulo anasema walipokuwa wakishindana akageuka akasema ni sawa vile Isaya alivyosema, enenda kwa watu hao ufulize kusema, Kwa maana mioyo ya watu hao imepumbaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya, asema Bwana. Ukibadili nia, Bwana atakuponya. Lakini ni mpaka utakapokubali kusikia kwa masikio yako na kufahamu kwa moyo wako na kuona kwa macho yako, Bwana atakuponya. Haleluya! Bwana atakuponya. Ndio wokovu hauna haraka bro. Tuko pamoja? Mama, wokovu hauna haraka. Tulia, usiseme nimeshajua hilo nalijua. Ukishakuwa mtu wa namna hiyo, unajua na hiyo roho ya usingizi ya kupumbaa baba. Sasa utakaa hapo umepumbaa, kazi yako ni kusinzia. Ndio kazi yako. Unatubarikia kwa hivyo. Unatuabudu sisi tunaabudu. Unatuabudu tunaabudiwa. Ili pameandikwa wapi abuduni mtu? Hata mimi siabudu mtu. Tuko pamoja? Kuna Mungu wangu ndiye namwabudu. Usiniabudu mimi. Watu wa kupumbaa. Roho ya kujitetea. Mimi sina neno, mimi sina neno, na maneno ni ya kwako. Ndio ukiona mtu amevumilia kukaa hili kanisa, huyo ameamua kuokoka. Ukiona mtu yuko hapa mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ameamua kuokoka. Sasa nakuomba kubali kusikia kwa masikio yako na kufahamu kwa moyo wako na kuona kwa macho yako. Kubali mwenyewe, Bwana atakuokoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Soma katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 9 mstari wa 39 hadi 41. Tunamaliza sasa. Yohana 9 39 hadi 41.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, Je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Unaona dhambi ya wokovu? Kama mngekuwa vipofu mngepata kuona. Lakini kwa sababu nasema mnaona, basi kisha dhambi yenu ipo tu. Mimi nakuomba ndugu yangu, hata kwa maneno machache, sikubali kusikia. Tuko pamoja? Sikubali wewe mwenyewe kuelewa wewe ni mfarisayo, shabiki, shabiki. Tuko pamoja? Biblia inasema Yesu akawaambia, nilikuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wale wote hapa wasioona wapate kuona, na wale wote wenye macho hapa wawe vipofu. Kwa hiyo kama unaona utakuwa kipofu. Na wale wanaosema hatuoni Bwana, tufanye tupate kuona, wataona tena. Majamaa kama ilivyo kawaida yao kujidai haki. Yaani kwa kusema hivyo mzee unasema na sisi nasi ni vipofu bwana. Akawaambia mngelikuwa vipofu mngepata kuona, lakini kwa sababu mnasema tunaona, dhambi yenu inakaa. Hiyo ndio dhambi ya watu wenye kujitetea.
Mashaka ni yao, magonjwa ni yao, vita ni vyao, upinzani ni wao, mashetani ni yao. Hakuna namna atakayeweza kumshinda shetani kwa kujitetea. Mtu wa kumshinda shetani ni yule wa kusema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Na anashinda pepo, kwisha. Mtu ajuaye kunyenyekea, huyu atashinda shetani na mafanikio yake yatakuwepo tu. Tangu ujitetee kwamba mume wako ni mbaya, mbona hujaokoka na leo basi? Na mbona hata huyu mume habadiliki, ndio anazidi kuwa kama kisiki cha mpingo ambao unakijua akichimbwi dawa, anazidi kuwa mkavu kweli kweli. Na huyu ni kujitetea tu, huyu ndiye mbaya, huyu ndiye mbaya. Si ugeuke leo useme mimi ndiye mbaya, mume wangu ni mzuri, mimi ndiye mbaya, mke wangu ni mzuri. Haleluya! Mtu akiweza kufikia hapo, nyumba yake itapona, ndoa yake itapona, maisha yake yatapona. Mpaka mtoto aliyeko hapa atakaposema wazazi wangu ndio wazuri, mimi ndio mbaya. Wazazi wangu ndio wa kweli, mimi ndiye muongo. Utaona maisha yako binti yanapona, maisha yako kijana yanapona. Lakini wenye kujitetea kusema baba ndiye mbaya, mama ndiye mbaya, hawa watu hawatapona hawa. Laiti leo Mungu angekuumbia roho ya kunyenyekea ili upate kupona. Haleluya. Ungeumbiwa roho ya kutambua ya kwamba wewe huwezi, Mungu ndiye anayeweza. Haleluya. Ya kwamba wewe ndiye mbaya, Mungu ni mzuri tu. Sababu wengine wanalaumu Mungu, hali zilizo maishani mwao wanalaumu Mungu kwa sababu ya kupumbaa. Unamlaumu mtu usiye ambaye hujamuona, wewe umemwonea. Ndio badala ya kulaumu Mungu unalaumu mumeo. Badala ya kulaumu Mungu, mimi nilikuwa nalaumu mke wangu. Nalaumu mtu hata sijamuona. Sasa badala ya kushutumu Mungu na mshutumu mke wangu. Ni huyu tu, huyu. Kila siku ananikwasa kwasa. Kila siku ni kukwasa kwasa. Rafiki yangu alisema alikutana na mhubiri mwingine. Akamwambia unanikwasa sana bwana. Unajua Kiswahili si unyooshe. Amenikwasa. Nikajua mwaru. Hajui Kiswahili sawa sawa, amejua tu kikwao. Ni kwasa kwasa. Hayo makwazo ni ya kwako mwenyewe. Tuko pamoja? Mpaka utakapojua haya ni yangu, hata nione haya nilionayo ni ya kwangu, ee Mungu niokoe. Mimi ndio mtu wa kujitetea mimi. Na mtu wa kujitetea hata okolewa. Ndio Yesu hakuwa na neno na Mafarisayo. Hakuna rehema kabisa. Soma Biblia. Soma Injili zote nne. Kuna rehema kwa Mafarisayo. Mafarisayo ni watu wenye kujidaia haki na wenye kujitetea kwamba wako sawa. Wanamwambia Yesu, sisi ni wana wa Ibrahim, hatujawahi kuwa watumwa. Yesu akamwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haijalishi wewe ni mtoto wa Ibrahimu au wa Zakayo au wa Laiza. Mimi ni Moleli mwenyewe. Moleli? Kwa Moleli sio kitu. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ukiona ni mtu wa hasira ni mtumwa wa dhambi, ni mtu wa uchungu ni mtumwa wa dhambi.
Ndio Adamu hakuokoka wala Eva wala nyoka. Ndio shetani hana wokovu na leo, na watu wote wenye kujitetea hakuna hata mmoja anayeweza kupata wokovu. Adamu anafanya kuulizwa, umekula wewe? Akasema ni mwanamke bwana. Mimi niko sawa. Mwanamke akaulizwa, ni nyoka. Mimi niko sawa. Nyoka akashindwa kujitetea, jitetee na nani? Nyoka akapewa zawadi tu ya kunyooka akawa mrefu. Basi zawadi ya nyoka. Na zamani alikuwa kama mwanadamu, lakini siku hiyo akapewa tu zawadi ya kuwa mrefu afike mpaka kule. Na haya majamaa yakabaki na upofu wao, kwa sababu hakuna hata limoja lilikubali. Na leo ndio roho ya kujitetea inasumbua kila mtu hapa.